Mno naambiwa. Mama akawa anaona tu hiki kinachoendelea hapa ndani, watu wanaenjoy muda wote naambiwa. Mama anaona ni watoto sana hawa, na kinachompa wasiwasi zaidi wasije akapeana mimba hapa ndani, na ikizingatia Dora ni kama mwanaye tu, na kinachompa wasiwasi zaidi akili zao hazijakomaa kuingia kwenye ndoa, lakini hana namna, inabidi akubaliane na mawazo yao tu. Mama akawaita wote hapa, akataka ajue maamuzi yao tena, akawambia ndoa ni kitu kikubwa sana. Ramsi akasema anampenda sana Dora na anataka kuwa naye maisha yake yote. Dora naye akasema anampenda sana Ramsi, wakamwomba sana mama akubali ndoa ipite. Mwisho mama akawa amekubali aisee, baraka zote akawapa vijana wake. Basi bana, vijana akafungishwa ndoa. Sasa nawatangaza kama mke na mme, mkaishi vizuri, mkafanikiwe, mkazalishe zaidi na mkaongezewe zaidi, sawa? Basi furaha ikawa kubwa sana hapa ndani unaambiwa. Siku zikapita, kwa sasa wanaishi kwenye nyumba yao ambayo walipewa na mama yake Ramsi. Mchiza ameamka asubuhi kwenda chooni leo, akakuta mzigo wa maana umeachwa juu, yaani Dora amefyatua akauacha bila kumwaga maji. Mwana alilalamika sana pale. Dora usingizi ulikuwa ni mwingi mno, akamwomba msaidie kumwaga maji pale na nini. Ramsi akawa amegoma, akasema anaenda kutumia choo cha wageni, akirudi akuta amekisafisha. Ndo kwanza Dora ameendelea kulala. Mida fulani hivi mchiza akamletea chai Dora, bado akaihisi ile harufu. Ramsi alilalamika sana yani, hebu acha usumbufu, nataka kulala, nina usingizi. Unawezaje kulala na hii harufu? Wewe ni nguruwe au? Acha, sipendi unavyoniita nguruwe, acha, nitaking'ata hicho kidole, nenda kamwage maji huko. Dora kishingo upande, ikabidi aende tu kusafisha. Mchiza amerudi nyumbani amechelewa leo, akasema alienda kunywa kidogo na marafiki zake. Dora akamwambia, wewe umeoa, unapaswa kutoa taarifa kwa mkeo, kwa hiyo siruhusiwi kutoka na washikaji. Acha kuishi kama bachela, la sivyo nitaondoka humu ndani na nitaomba taraka. Dora akamkaribisha chakula mchizi, mchizi akasema ameshiba. Ndoa za vijana bana, wanaishi kiselasela tu. Ramsi akaja kumwomba msamaha kwa kila ambacho alikifanya pale na nini. Dora hakutaka kabisa hata kusikia yani. Nakupenda, sitaki uondoke hapa, najua nimekukosea, naomba unisamee mpenzi wangu. Hili likamlegeza kabisa Dora, akaomba msamaha kwa kuchafua choo asubuhi kwa sababu hakukusudia. Basi penzi likawa limeendelea pale. Mtu wangu, nina njaa, nahitaji chakula. Chakula kipo tayari, unataka nikufungulie miguu kabisa? Ni sherehe tu hapa ndani mtu wangu. Mapenzi yakarejea tena, furaha zikawa nyingi sana. Dora akasema kuna sehemu ameiona ni nzuri sana kwa ajili ya hanimuni yao, tumeweka oda sehemu nyingine, hatuwezi kubadili kwa sasa. Hata hivyo hawawezi kuturudishia pesa zetu tulizowapa pale, sipapendi, lakini wewe ndio ulichagua. Nimebadili mtazamo, ngoja nikuonyeshe sehemu ambayo ni nzuri sana. Ikabidi mchiza wapigie kama kuna nafasi na nini, lakini wakamwambia nafasi zimejaa. Dora kupenda kabisa isee. Sasa safari ya kwenda honeymoon imekaribia. Dora akagoma kabisa kwenda kwenye hoteli ambayo walibook mwanzo. Ramsi akasema kama tutaenda kwenye hii hoteli hii honeymoon naifuta. Unaongea sana, hauchoki? Dora akaweka na mpaka kabisa. Leo ameamka wanaenda kanisani. Ramsi alimsubiri sana Dora hapa sebuleni, ikabidi amfuate chumbani akaangalia nini ambacho anakifanya, akakuta ndo kwanza Dora anajiremba hapa. Dora akasema hawezi kwenda kanisani bila makeup. Mwana alimind kinoma yani. Dora akaja yupo tayari kwa ajili ya kwenda kanisani, lakini akakumbuka power bank yake ameisahau na simu yake haina chaji. Ramsi akaona huu ni ujinga sasa.